الله أكبر الله أكبر.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zanguni popote pale mlipo duniani, taasisi yenu ya Khidmatul Umma kuhudumia jamii. Leo mnamo tarehe 11 mwezi wa 3 2023 tupo wilayani Bukoba, mkoa wa Kagera, mtaa wa Nyanga. Alhamdulillah, ndugu zanguni, kama mnavyoona nyuma yangu hapa msikiti mkubwa na msikiti mzuri tumekuja kuufungua, msikiti ambao umesimamiwa na taasisi yenu hiyo ya Khidmatul Umma kuhudumia jamii chini ya mwenyekiti wake Sheikh Arif Suria almaarufu Sheikh Arif Tanzania. Kwa niaba yake nipo hapa kuja kuufungua msikiti huu nikiwa na mashehe zangu hapa, akiwepo shekhe wa Kagera nzima Sheikh Harun na vile vile timu yake, akiwepo shekhe wa wilaya na shekhe wa kata, na vile vile wazee wetu wakina Haji Abbas, wakina Haji Aliasa, na vile vile ndugu yetu kipenzi chetu katibu wa Khidmatul Umma ambaye amesimamia msikiti huu kuanzia msingi mpaka tunavyoona hivi sasa. Yeye manake ndio amechakarika na amehangaika mashallah, ndugu yetu Muhammad Ali, Allah subhanahu wa ta'ala amjaze kheri, na vile vile wale wote ambao wameshirikiana katika jambo hili. Ndugu zanguni, kazi kubwa sana imefanyika. Kama mnavyojua, Khidmatul Umma, taasisi ya kuhudumia jamii, siku zote baba yetu kipenzi chetu mufti wetu mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubair bin Ali bin Bwana humwelekeza mwenyekiti wetu Sheikh Arif Suria pale ambapo watu wanakuwa na mahitaji mbalimbali kwamba fika hapo na uwasaidia watu na uwasikilize. Kwa hiyo Khidmatul Umma, ndugu zanguni, kuhudumia jamii. Jamii ina mahitaji mawili, mahitaji ya kimwili na mahitaji ya kiroho. Ya kimwili kama mnavyokuwa mnaona, inasaidia watu mbalimbali, wajane, watoto yatima, inalisha chakula maskini katika namna mbalimbali, inasaidia jamii katika mahitaji ya kimwili na vile vile mahitaji ya kiroho. Ndugu zanguni, ndio kama misikiti hii inajengwa. Ndani ya misikiti ndugu zanguni, watu wanaswali, wanasoma Qur'ani, wanafanya dhikri, na huu msikiti ndugu zanguni vile vile niwaambie, ndani yake utakuwa unasimamishwa amali zile ambazo zilikuwa zikifanyika katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amali zile nne kuu. Ya kwanza kabisa da'wa ila Allah, ya pili taalimu wa taalum, watu watasomeshana na kusoma. Ya tatu dhikri wal ibada, na ya nne khidma, kuhudumia. Kwa sababu ni markaz ya da'wa na tablighi katika mkoa wa Kagera, basi khidma itapatikana hapa, na tumesikia stendi ya mkoa inahamia hapo karibu tu. Kwa hivyo wageni wa Allah watakuwa wanafika na moja kwa moja huu ndio utakuwa msikiti wao wa karibu. Kwa hiyo watapata huduma hapa, makundi mbalimbali yatakuwa yanaingia ya nje na ndani ya nchi. Hivi sasa ninavyozungumza kuna kundi ya India ipo tayari hapa katika markazi yetu hii, na vile vile kuna kundi tayari sasa hivi kesho kesho kutwa inaenda katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipo ndani ya markazi yetu hii Masjid Alhameed. Kwa hiyo ndugu zanguni, nawashukuru wadau wote na wale wote ambao tunashirikiana katika dua. Jazakumullahu khair wa ahsanul jazaa fi darain. Shukran.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia leo kuwako katika sehemu hii ya Nyanga katika manispaa ya Bukoba mkoa wa Kagera kwa ajili ya kushuhudilia markazi, jengo hili la msikiti mkubwa ambaye ni markazi ya Tabligh. Tumekuwa tukiwashuhudilia wale ambao wanafikisha neno hili, tunafikia katika misikiti mbalimbali ya mkoa wote. Maana watu wa Tabligh wao hawachagui msikiti, ni kwenda kwenye msikiti na kufanya kazi moja na kuondoka. Lakini leo tunaona matunda makubwa. Naweza kusema kwamba hii kazi ya tablighi na dawa, sisi hapa tuna mambo mawili ambayo tunakumbuka ambayo yametokana na kazi hiyo. Kazi ya kwanza ni kupata vile vituo vya kuhifadhisha Qur'ani. Sisi ndio tulianza katika Tanzania kuwa na markazi ya kuhifadhisha Qur'ani, lakini ni zao la tablighi. Leo wote wanashuhudilia jengo kama hili kubwa, nalo limetokana na kazi hii ya nini? Ya dawa na tablighi. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba vitu hivi vinatokea katika uongozi wetu, Shekhe, na wewe ukiwa ndio mwenyeji, Nadhani tutakuwa tunakuja hapa na sisi tunakaa tena mmeiweka mahala pazuri, sio kama mjini kule. Hapa unaweza ukaja ukatulia ukafanya kazi unayoifanya. Kwa kweli tuwashukuru wote waliofadhili. Tumshukuru kiongozi sasa wa tablighi katika Tanzania. Nataka kuambia kwamba Sheikh Arif Suria, sisi baraza, yeye yuko katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, lakini katika kitengo cha tablighi. Ramadhani inakuja, mtembelee na huku anayoyafanya pwani huku yaweze kufanyika na hapa katika mkoa huu. Tunayaona kule, sisi tunamfuatilia sana kwa sababu sisi yuko katika idara yetu. Kwa hiyo Khidmatul Umma ambacho sasa ndilo jina la taasisi inayosimamia yote haya inaitwa Khidmatul Umma. Sisi tunaiona kwa sababu mambo ni kama hayo. Kwa hiyo tunaishukuru Khidmatul Umma kwa kazi ambayo wanafanya, na insha Allah waendelee na kituo kimalizike vizuri, na sisi tuwe tuna markazi au marakizi ambayo tunaweza kualika watu wengi zaidi wakaweza kuja hapa wakafanya kazi hiyo. Baada ya kuzungumza haya kwa niaba ya Waislamu wa mkoa huu tumeipokea na tumeifungua rasmi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Takbir. Allahu Akbar.